Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Na mimi siwezi kupoteza muda, nyinyi mbumbumbu watupu mmekaa hapa. Huyo nadhani atakuwa na akili kidogo sio sawa sawa. Manara kaenda, maskini ya Mungu, msimlaumu, anatafuta riziki yake. Mbona ya Sinzo hamwesemi? Sinzo alikuwa mwajiriwa wa Simba, katoka kaenda Yanga.
Akaenda Yanga.
Faisal Toto nadhani hayuko serious mwenyewe, hajipendi.
Nini kinakwamisha?
Bahati mbaya kuna watu ambao wamemzunguka Faisal wanamdanganya. Kama inawezekana Faisal aje anione mimi basi.
Karibu kwenye Ayo TV Sports Exclusive. Leo tumepata nafasi ya kutembelea moja kati ya viongozi wa soka, lakini huyu hapa anaitwa Ismail Aden Rage. Alikuwa ni katibu mkuu wa zamani wa FAT, sasa hivi ni TFF. Amewahi kuwa mbunge wa zamani wa Tabora mjini, amewahi kuwa rais wa klabu ya Simba. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema Rage ni kiongozi mstaafu wa katika nyadhifa mbalimbali katika nchi hii. Mheshimiwa Rage, habari yako?
Nzuri, habari ya saizi.
Salama, shikamoo.
Marhaba. Umesahau pia kuwa mimi nimewahi kuwa katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Nimepata bahati pia kuwa katibu mkuu wa klabu ya Simba. Nimepata bahati ya kuwa makamu wa rais wa TFF na nimekuwa FIFA and CAF Match Commissioner for more than 10 years. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Mzee Rage, unatokea Tabora tunajua wote. Kuna timu Kitayosi kule, ya timu ya nyumbani inakaribia kupanda, vipi kwanza?
Mimi ni mzaliwa wa Tabora bwana, na furaha sana sasa hivi, na Mungu akijalia Jumamosi lazima nikiwa hai niwe uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuhakikisha na washangilia timu yangu ya Tabora ambayo itakuwa inacheza na timu ya Arusha Mbuni, ili iweze kupanda daraja na kwenda Premier League, kwa sababu hiyo mechi ni very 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 important. Kwa hiyo nimeona nimewanunulia na leo nimezituma jezi maalumu safi za kisasa kabisa, rangi ya blue na nyeupe. Unaona hii ndio jezi zetu sisi Katoyosa.
Kwa nini jezi mpya sasa hivi wakati wana jezi tayari na au kwa nini umeamua kutoa jezi mpya sasa hivi?
Unajua kuna mchezaji mmoja maarufu alikuwa anachezea Manchester United na timu ya taifa ya Uingereza, alikuwa anaitwa George Best. George Best alisema kwamba the smarter you appear on the ground is the smarter how you are going to perform. Utakavyoonekana nadhifu, na ile lugha yenu nyewe vijana siku hizi, mtanashati ndani ya uwanja, basi na mpira wako utakuwa mzuri na raha yake itakuwa hivyo hivyo.
Mtanashati.
Wewe uone Simba wanavyopendeza bwana, na mpira wao unavyopigwa.
Rage, wakati unaingia madarakani Simba Sports, moja kati ya vitu ambavyo ulitoa wengi wakashtuka, ulili ndani ya siku 100, kama sijakosea utanirekebisha, ulili ndani ya siku 100 Simba itapata uwanja wake wa mazoezi. Ni sawa kwa niko sawa hapo?
Sahihi.
Lakini baadaye mpaka unaondoka Simba kuwahi kuanza kutumia ule uwanja. Nini kilikwamisha?
Mimi nilikuta tu kwamba kuna ofa ya kiwanja. Sasa ukiwa na ofa utajengaje uwanja? Kwa hiyo nilifanya jitihada, namshukuru sana Rais mstaafu awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete, alitusaidia kutupa pesa. Kwa hiyo tulipata hati. Kilichonikwamisha wakati ule, nilikuwa na imani baada ya kumuuza Okwi, nilikuwa na dola 300,000. Na naambiwa hizo ndio zimefikisha kiwanja pale kilipofika, wanavyodai wenyewe waliokuweko uongozi wa Aveva na Kaburu. Kwa hiyo ningekuwepo kama wakati ule ningezipata zile dola zangu 300,000, uwanja wa Bunju wangeupata. Lakini katika uongozi kuna kitu wanasema Waswahili, mnapeana kijiti. Kwa hiyo sasa hivi nafurahi wanafanya mazoezi pale, lakini nachosikitika tu ni kwamba wanatumia pesa nyingi sana kwenye kuweka timu hotelini. Hizo pesa za mwaka mmoja wangeweza kuinvest pale hostel nzuri ya kisasa kabisa na gym wakaweka. Simba ingepunguza sana gharama zake za uendeshaji. Kwa hiyo ninawasihi viongozi wangu wakae watafakari. Ni miaka mingi sasa tumekaa Tunaongea tu uwanja wa mazoezi tayari, angalau kitu cha kwanza sasa hivi waweke hostel pale kwa ajili ya wachezaji wetu, waweke swimming pool, waweke gym, waweke na hospitali ndogo kuwatibu wachezaji na majirani wanaozunguka jengo la uwanja wa Simba. Kwa hiyo linawezekana hilo jambo. Lingine ni kwamba nilipata kampuni kutoka Uturuki, walitaka kutujengea uwanja pale, na nilikwenda Uturuki na nilisaini nao mkataba nikiwa na katibu wangu mtawala pamoja na mkurugenzi wa bodi ya udhamini tulikuwa naye, na tulikuwa tujenge kwa dola milioni 30. Tukakwama sehemu moja, walikuwa tayari kutupa mkopo, tuliomba garanti kutoka serikalini. Wakati ule garanti serikali haitoi kwenye private sector. Kwa hiyo tulikwama. Hiyo ndio ilikuwa tatizo.
Lakini serikali ingetoa mngepata.
Tungepata saizi tungekuwa na uwanja wa viti 40,000 bila matatizo yoyote Bunju. Lakini na imani iko siku Simba wataweza Simba hata Yanga wakiamua wataweza.
Umestaafu kwenye utawala wa Simba, lakini unaamini mtu kistaafu unakuwa bado una connections za ndani za kupata taarifa za ndani. Moja kati ya vitu vinavyokwamisha ujenzi wa hostel pale inasemekana, sina hakika, ni tetesi, labda kama ulisikia, kwamba mwekezaji anataka security kwamba pale paandikwe jina lake Badisho, na aliyetoa pale akubaliane na hilo swala, ndio inakwamisha ujenzi. Ushawahi kusikia taarifa kama hizi?
Sijasikia, nasikia kwako wewe. Kama kuna mtu anatoa hela anataka jina lake liandikwe, kuna ubaya gani? Mwandikeni bwana. Kama yeye ndo anajenga hostel inatakiwa iandikwe Mo Dewji Hostel. Wallahi wampe haraka sana. Sioni sababu yoyote. Mbona sasa hivi uwanja unaitwa Mo Arena Stadium, nadhani ndio unavyoitwa sasa hivi.
Simba Arena.
Kwa hiyo mimi nasema hiyo haya yatakuwa maneno ya uzushi.
Moja kati ya stories zinavyosema, baada ya kuahidi uwanja afu mambo yakawa vitu vimetokea kukwamisha, mkutano uliofuata na wanachama kuwapoza timu ilikuwa imetoka kufanya vibaya Kagame Cup, ukafanya usajili wa Ngasa na Ramani Chombo. Wengi wanasema usajili ni wachezaji wazuri, lakini ulikuwa na usajili kama wa kuwatuliza mashabiki wapunguze pressure. Kuna ukweli katika hili?
Hakuna. Mimi katika watu ambao nilikuwa siogopi mikutano, na ndio maana nilikuwa na mikutano mingi sana mimi. Wakati wote mimi nilikuwa naitisha vikao na naviendesha. Sema tu kulikuwa na wakati mwingine wanafanya vikao vya kihuni vile ambavyo mimi nilikuwa naviita kitchen party, au vikao vya harusi vile, mimi sivikubali vile. Vikao vinaitwa kikanuni, na ndio maana sisi tukitaka kikao Simba sasa hivi tunaambia viongozi waitishe kikao. Ndio kazi, ni kazi ya viongozi. Sisi mashabiki na wanachama hatuna mamlaka ya kuitisha mkutano. Tunaweza kuwashawishi tu, lakini viongozi ndio wanaitisha. Kwa hiyo aliyekuambia kwamba nilikuwa nawapoza, mimi nilikuwa sipozi mtu bwana. Mimi nilikuwa naendesha kikao bila hofu na nilikuwa na confidence kubwa sana. Na hiyo naishukuru Mwenyezi Mungu amenijalia, huwa nina msimamo katika jambo langu, huwa siumbi.
Mzee Rage, wakati wa utawala wako, mashabiki baadhi ya mambo, kwa sababu kuna mavuguvugu kama ya mapinduzi zamani, utawala katika nafasi za mpira nafikiri utakuwa unafahamu vuguvugu mara huyu hivi, maneno yanakuwepo hapa na pale, hata maliza muda wake hivi na hivi, pressure kubwa ilikuwepo. Ukawahi kukwazika na kutoa kauli mashabiki wa Simba mbumbu. Rais mstaafu wa awamu ya pili Dr. Hassan Mwinyi aliwahi kusikika akisema Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu, kwamba katika soka watu wanajifunza kunyoa. Kauli ambazo zinaishi mpaka leo, mashabiki, timu ikifanya vibaya Taifa Stars wote wanakumbushia hiyo kauli. Simba wakifanya vibaya au wakipishana, mashabiki wangu wanawatania nyinyi ndio maana mliitwa mbumbumbu. Umewahi kujutia kutoa kauli kama hiyo?
Bahati mbaya, unajua nyewe watu wa mitandao wajanja sana. Mnachukua kipande kidogo kile cha Rage asema waambie wanachama wa Simba ni mbumbumbu. 12 wamelipwa pesa, walikuwa wanakaa mstari wa mbele, wengine wameshafariki maskini ya Mungu. Walikuwa na nia ya kuharibu mkutano wangu. Kwa hiyo walikuwa wanatoa lugha chafu, matusi na nini. Nikawaambia bwana, mimi siwezi kupoteza muda, nyinyi mbumbumbu watupu mmekaa hapa. Sasa wale walikuwa wajanja, wakaigeuza ile kwamba nimewaambia watu wa mkutano mzima. Sasa bahati nzuri wajumbe waliokuwa kwenye mkutano wengi walikuwa wananiunga mkono mimi, na mimi sikutaka kulikuza lile jambo.
Nikasema jamani, naomba radhi, nimetamka kwa hasira kwa sababu hapa mbele walikuwa watu wananitukana na ndio nilikuwa nakusudia kuambia wao. Kwa hiyo wanachama wengi wakashangilia, wakaanza kuimba Simba Simba Simba. Ikawa mkutano tukaendelea. Wale waliokaa mbele wale, nikatumia mamlaka yangu kama mwenyekiti, nikaita polisi nikawatoa nje.
Unaamini mtu anaweza akawa ni shabiki wa Simba akahamia Yanga, shabiki wa Yanga akahamia Simba? Unaamini katika hilo? Kama ambavyo Haji Manara pengine alitoka Simba akaenda Yanga.
Haji Manara akaenda, maskini ya Mungu msimlaumu, anatafuta riziki yake. Yule alikuwa mfanyakazi wa Simba, katoka Simba kama mfanyakazi, kaenda Yanga kama mfanyakazi. Mbona ya Sinzo hamwesemi? Sinzo alikuwa mwajiriwa wa Simba, katoka kaenda Yanga.
Akaenda Yanga.
Mimi najua mara nyingi wanaohama ni wachezaji, ambao ni haki yao vile vile, anaangalia maslahi yake. Kwa hiyo huwezi kumzuia mchezaji. Lakini kusikia mwanachama au shabiki anahama, huyo nadhani atakuwa na akili kidogo sio sawa sawa.
Lakini kwa nafasi kama za kina Manara zile za afisa habari za kuajiriwa ni kawaida kwa mtu kwa mtu.
Ni kawaida hiyo, ni kawaida hiyo. Kwa
Kwa hiyo unaamini unawezekana ukajinasibu kwamba mimi ni Yanga na ukapewa nafasi ya kufanya kazi Simba? Nafasi ya kuajiriwa. Kwa mfano mimi nasema mimi ni Simba, lakini Yanga wanaenda kuniajiri kama afisa habari wao, au Yanga wanaenda kuniajiri kama labda katibu au mtu yeyote tu, lakini katika nani za utawala.
inategemea unaongelea kwenye nafasi gani. Kwenye nafasi ya usemaji wa klabu lazima ukiri whether mnamchukia humchukii. Haji alifanya vizuri sana alipokuwa Simba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Yanga walikuwa wana haki ya kumpokea kwa mikono miwili, kwa sababu ilifika mahali Yanga hata uwanjani walikuwa wanaogopa kuja kwa sababu ya maneno ya Haji. Kwa hiyo Haji yeye ile ni professional yake na ni maisha yake kwenye kazi ya usemaji, na ndio maana unaona ana kampuni nyingi anafanya kazi nao. Kwa hiyo mimi nasema kwanza mimi siwezi kumsema vibaya, ni mwanangu. Nimecheza mpira na baba yake Sande na ni rafiki yangu, na tuko wote klabu ya Saigoni, tunasali pamoja msikiti wa Manyema pale. Kwa hiyo yule ni kijana wangu mimi. Kwa hiyo ana haki ya kwenda klabu yote anataka. Usije ukashangaa tena ukasikia kaenda Azam.
Watu waliolalamika wakati Haji anaondoka, of course akaondoka vizuri, inawezekana alipatwa na jazba ikasikika voice note yake ambayo pengine haikuwa nzuri, kama binadamu anaweza kawa aliteleza, lakini wengi wanasema Haji kutendewa haki Simba kwa level alichokuwa anakifanya Simba na kulipwa mshahara 700,000 haikuwa sawa. Kwako na maoni gani?
Hayo siwezi kuyasema sasa hivi kwa sababu ameshapitwa na wakati. Kwa hiyo mimi nafikiri hatuna haja ya kugusa madonda ya zamani kwa sababu swala hili lishapita sasa hivi hakuna. Na mimi nashauri sasa hivi hebu tuache kudiscuss habari ya Haji, tuongee habari zingine ambazo zitaleta faida kwenye klabu yetu ya Simba au hata au Yanga iwasaidie.
Soka la Tanzania linakuwa kwa kasi. Kwa tukiangalia ligi yetu imetajwa na AFHSS kwamba ni miongoni mwa ligi 5 bora Afrika. Hii inatokana na uwekezaji uliokuwepo. Na ukiangalia wachezaji wengi wa kigeni sasa hivi wanavutika sana kuja Tanzania kucheza mpira, kuanzia Afrika Magharibi, Afrika Mashariki ndio tuseme hao, wengi sana wanatamani kuja kucheza hapa. Unadhani kitu gani ambacho kimefanya mpira wetu ukue kwa kasi?
Watu wa kwanza ambao wamesababisha mpira huu kukua hapa tulipofikia ni Azam TV. Asikudanganye mtu yote. Azam TV kuonesha live Premier League inapochezwa mchana au usiku katika viwanja vya kule Kichefuchefu, Ihefu sijui wanaita. Mimi naitaka Kichefuchefu.
Kwa nini?
Basi tu hilo jina Ihefu nalipenda sana. Kuna kule Kagera, kuna Tanga, Dodoma. Kwa hiyo licha ya Azam kuonesha kwenye TV, lakini Azam pia wametoa donge nene kwenye vilabu vinavyoshiriki. Kwa hiyo kwa kweli na vilabu vingine vimejaribu kutafuta hata baadhi ya sponsors. Ukiweza sasa hivi sidhani kama umewahi kusikia timu ya Premier League imekwama nauli mahali kama zamani au wanadaiwa hotelini. Hakuna hiyo sababu hiyo. Na nyingi sasa hivi zina mabasi yao wenyewe. Kwa hiyo mimi nasema Tuwapongeze kwa haki lillahi. Azam TV wamefanya kazi kubwa sana ya kuinua huo mpira.
Pamoja na kuwa umestaafu katika soka, lakini Rage ukosekani viwanjani kwenye mechi ambazo muhimu. Tunakuona kwenye mechi za Yanga, tunakuona kwenye mechi za Simba. Yaani ni mtu wa mpira, bado umeendelea kuishi katika mpira. Kwa ambavyo unaona ligi yetu na namna wanacheza, ni mchezaji gani unahisi ana nafasi kubwa ya kwenda kucheza Ulaya, ligi kubwa ya Ulaya?
Sasa hivi huyu goalkeeper mdogo wa Simba huyu
Al Salim.
Alisal ana nafasi kubwa sana ya kucheza mpira nje kufuatia umri wake na akipata training ya kutosha. Yanga wana mchezaji mmoja simjui jina lake vizuri, mdogo mdogo, ametoka Unguja,
Beki.
anacheza mbele kule.
Mudathir. Mudathir.
Acha Mudathir, yuko mwingine ametoka Unguja nadhani, kadogo dogo hivi, kazuri kweli, kana mbio sana. Sijakamaki jina lake, lakini naye ana nafasi kubwa sana ya kucheza mpira nje. Sio yeye, wako wengi wana nafasi, lakini kinachotakiwa timu zote mbili hizi zijitahidi kuvuka kwenye hatua ya quarter final na semi final, hasa kwenye klabu bingwa ya Afrika. Hata hii kombe la shirikisho sio baya ambalo wenzetu wa Yanga wanafanya vizuri mpaka sasa hivi, na wakiongeza bidii wanayo nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi ya hapo walipofikia.
Kwa hiyo ndio hawa ambao unawapa nafasi zaidi. Bado Feisal Salum Feitoto yuko nje mpaka sasa hivi. Mambo yamekuwa magumu kwa upande wake, maana hachezi. Kama baba ukikutana naye sasa hivi utamwambia nini kijana wako?
Feisal Toto nadhani hayuko serious mwenyewe, hajipendi. Na kama kuna klabu inamtaka then haimtendei haki Feisal Toto, inamdanganya. Ni kweli Feisal Toto kwa sasa hivi itakuwa vigumu yeye kurudi kucheza Yanga, lakini Yanga wameshakubali kuvunja sheria ya kuongea na mchezaji wake ambayo anatakiwa, klabu inatakiwa iongee naye ikiwa imebakiza miezi 6 kabla ya kuvunja contract. Lakini klabu ya Yanga imekubali sasa hivi yoyote anayemtaka, tena wamekwenda hadharani, yoyote anayemtaka kumchukua huyu mchezaji, sioni kwa nini wanaogopa kwenda kuongea na Yanga, kwa sababu hakuna klabu itakayoadhibiwa, kwa sababu kweli hairuhusiwi kuongea na mchezaji miezi 6, lakini kuongea na klabu kwamba sisi tunataka tununue mkataba wake inaruhusiwa kisheria. Na Yanga wasijidanganye kwamba wanaweza wakauza bei ya ajabu ajabu, haiwezekani. Wataangalia ni kiasi gani, ikishindikana watakwenda FIFA, FIFA wata overrule.
Rage, unafahamu sheria nyingi za mpira. Ikitokea mchezaji yupo katika scenario kama hii ambayo yuko Feitoto na klabu yake, wanasema ukivunja mkataba klabu inaweza ikataja hata bilioni 2 kukuuza wewe, watu mtaani wanavyosema. Calculation zake zinakuwaje ili kufika kukutana katikati na kumalizana?
Haiwezekani. Nitakupa mfano, kuna mchezaji Neymar alivunja mkataba Barcelona.
Barcelona kwenda PSG.
Mkataba wake ule ulikuwa euro kama sikosei ulikuwa kwenye dola milioni 20 na kitu au 38 hivi. Kwa hiyo klabu ya nafikiri PSG ya Paris, ile klabu yake ililipa wakachaji na pesa cha juu kidogo. Wanaangalia wakati signing fee, yani kwa maana ndio gharama yake wakati ule. Maana ya signing fee, maana yake hata leo kama wanaandika profile ya mchezaji, lazima watasema mchezaji huyu tulimnunua kwa dola 100,000, lakini kwa kuwa sasa tumemtrain, amepata bonus na nini, klabu itakayotaka sasa hivi thamani yake imepanda, imefika dola 300,000. Haiwezi kafika bilioni.
Kwa hiyo calculation hizo zinafanyika vipi? Kwa sababu wengi wanasema Feisal kuna klabu inamtaka hapa nchini ambayo haijajitokeza hadharani. Iko nyuma pazia, inasemekana, sina hakika, inasemekana. Kwa hiyo kwa kinachoendelea inaogopa kujitokeza hadharani kwa sababu unaweza ukafika ukaambiwa tupe milioni 500.
Nasema hivi, tabu ya viongozi wetu wa mpira wengi hawataki kusoma hizi sheria za mpira, wasome waone, wasiogope, waende wakanegotiate na Yanga. Wakishindwa kukubaliana, FIFA kuna kitu kinaitwa fair play, wana discourage mchezaji asifungiwe kwa sababu ya matatizo hayo ya kimkataba. Wanaweza waka overrule kwa amount ambayo ni reasonable. Kwa mfano Feisal ni shilingi milioni 100 mkataba wake alisaini. Itaangaliwa amekaa muda gani. Kama amekaa Yanga miaka 3, alikuwa anapata shilingi milioni 4. Watafanya hesabu miaka 3 milioni 4 ile kila mwaka ni milioni 48. Kwa hiyo kwa miaka 3 itakuja kama 132 million. Na hela waliomuuza itakuwa kama 100. Pengine na bonus walimpa. Kwa hiyo watamuuza sio zaidi ya milioni 300.
Kwa Ulaya swala la Neymar likuchukua muda, lilichukua ndani ya miezi miwili tu ikakamilika, akaondoka kwenda kwenye klabu ya PSG.
Klabu yake iliingilia kati.
Lakini huku swala kama hili likitokea linachukua muda mrefu sana. Si ajabu ikitokea kama Feisal yuko nje ya uwanja mwaka mzima.
Bahati mbaya kuna watu ambao wamemzunguka Feisal wanamdanganya.
Nini kinakuwa shida?
Lakini Feisal kama ana akili timamu, mimi namshauri leo kama mzee wake na ambaye nazifahamu sheria za FIFA vizuri, kwamba klabu inayomtaka isiogope, ikaongee na Yanga kwamba sisi tunataka kuvunja mkataba wa Feisal Toto. Waelewane, hakuna atakaloshindikana. Kama inawezekana Feisal aje anione mimi basi nitamsaidia, niongee na hiyo klabu yake, mimi niwe in between, niende nikaongee na watu wa Yanga.
Utamsaidia.
Taongea nao tu. Na itakuwa ni kazi ya masaa machache tu, hii kazi inaisha. Sababu Yanga wenyewe wako willing, hawajakataa. Wanasema aje mtu tuongee naye mezani. Sasa mimi nashangaa watu kwa nini hawataki kwenda. Huwezi kumchukua mchezaji kwa ujanja ujanja au underground, sio jambo zuri. Sema walifanya makosa makubwa hata yeye mwenyewe kuondoka wakati Yanga walikuwa wanahitaji mchezo ule, ulikuwa very crucial kwao walipokuwa wanacheza na Azam siku moja kabla ya, alifanya kosa kubwa sana la kimpira. Huwezi kuwadhalilisha wenzako dakika ya mwisho. Hayo mambo aliwahi kufanya rafiki yangu mmoja anaitwa Gilbert Mahinya, yuko Tabora sasa hivi. Simba na Yanga wanacheza. Siku zile Yanga na Simba wote wanavalia majezi yao klabuni. Sunderland ilikuwa. Kwa hiyo Gilbert Mahinya wanamgojea klabu pale, sisi tuko wadogo, jezi yake namba 6 mpaka inafika saa 10 wanaenda watu uwanjani, yeye hayupo. Kwenda uwanjani wanamkuta Gilbert Mahinya amekuja amevaa jezi ya Yanga.
Acheze siku hiyo.
Akachezea Yanga, akachezea Simba. Wakati ule ilikuwa free movement, hakuna ya mambo yenu ya kabisa, ukahama ukaenda ukachezea timu hii na nini basi.
Yaani unaweza kaamua leo kahama. Kwa hiyo huyo alimpa pesa au kuna kitu alimpa?
Mahinya sasa kukumbuka ni nini?
Kwa hiyo ilikuwa shock.
Kwa hiyo Feisal Toto asiogope, klabu inayomtaka waende wakaongee. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini.
Mr. Rage, asante sana kwa time yako. Mimi kwa upande wangu nimemaliza. Labda kama una kitu ambacho nataka kuongezea.
Mimi naomba watu wa Tabora wanaoishi Dar es Salaam tuungane wote, tuisaidie timu yetu. Imebakiza michezo miwili kuingia kwenye Premier League, lakini mchezo muhimu ni wa Jumamosi. Tukishinda Tabora tutakuwa na Premier League sana, ni muda miaka mingi sana.
Utafurahi sana. Ni baada ya miaka mingapi?